Kwa sababu hujui. Ujue Yusufu hakuchanganyikiwa kwa sababu alipata maelekezo. Akasema kama kutoroka tu kwenda Misri nitatoroka, kama mwanapunda nitapanda, nitaenda na nitarudi, maana ninajua. Ukijua hata kama ukilala njaa kwa ajili ya mtoto wako utapata shida. Utapata shida. Tatizo hujui, wazazi wako hawakujua, na wewe pia hujui, na unataka kuzaa sasa hivi watoto wanne uongeze, lakini huna maarifa yoyote juu ya huyo mtoto. Kuanzia na mimba siku moja hadi miezi 9 amemaliza, hadi amezaliwa, ana miaka 5 anamaliza kliniki, ana miaka 6 anaanza darasa la kwanza. You don't know. Sasa tusiwalaumu watoto. Leo hii tujilaumu sisi wenyewe na kumwambia Mungu turehemu, kwa sababu sisi hatukujua na hatukutaka kujua. Sisi tulichotaka kujua ni wanakula nini, wanavaa nini. Hiyo kazi hata mpagani anaifanya. Usikeleke, mpiga makofi. Si nimekuja kukuletea maarifa. Kwa hiyo wewe unaongeza, kuna mwingine sasa hivi hapa mjamzito. Mwingine tayari una watoto wawili watatu. Unahangaika na ada lakini uhangaiki na hatima yao. Kwa sababu ada sio hatima wala elimu sio hatima ya mtoto. Anaweza akasoma akawa na degree na akaja kuomba ugali kwako kabisa. Anasubiria ajira za Mama Samia na Mama Samia anatoa ajira 200 na watu wanaomba ajira 15,000. Sijui itakuwaje hapo mwanangu. Ngoma nzito. Ni lazima wewe ujue huyo mtoto wako ameitwa kufanya nini duniani. Na hizi kuna watu saba nimewakera. Kama umekereka na unataka uchukue hatua, sema amina. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaelewana watoto wa Mungu? Lazima tujue. Lazima tujue hii kitu sio kirahisi kama hivi unavyonisikiliza tu. Lakini ujue sisi ni mawakili wa watoto. Kama vile fedha sisi tulivyokuwa wakili wa fedha. Mungu atakuja kutudai sawa na watoto sita unafurahia. Lakini ngoja nikwambie, umepewa vingi utadaiwa vingi.
Ehe.
Huyo mtoto unatakiwa umlee kiroho, wewe baba yake wa kwanza wa kiroho. Ujue Ibrahimu alikuwa ni baba wa kiroho wa kwanza kabla ya kuwa ni wote wa Isaka. Alimfundisha kutoa dhabihu, alimfundisha kwenda kwenye ibada, alimfundisha kufanya kazi, alimfundisha kubeba kuni za madhabahuni. Hadi utoaji alimfundisha. Na maana Isaka akauliza, baba, kuna kuni na kuna kila kitu, lakini sasa sadaka iko wapi? Wewe mtoto wako hadi sasa hivi hajui kutoa sadaka. Ukimpa hela ya sadaka anaenda kununulia pipi na akikwambia nimekulia pipi, jamani siku nyingine usile. Piga.
Epafra huyo.
Hauwezi kuelewa, utanielewa mwaka 2023 nikija tena. Lazima tutengeneze vizazi vilivyobarikiwa. Kama Biblia inasema ya kwamba nawapatiliza wana maovu ya baba zao, basi Mungu atupatilize baraka za baba zetu.
Yes. Yes.
Ngoja nikwambie, laana zinatembea vizazi, pia baraka zinatembea vizazi. Na ndio maana anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba zetu. Wewe ukitaja Mungu wa baba yako atakusaidia nini? Mungu wa baba yako alivyokuwa na matatizo. Niambie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa baba yako anaweza kukusaidia kitu gani? Hamna eh? Ndio wewe sasa uanze kumtengeneza Mungu wako. Kwa sababu hata Yakobo alisema, wewe ni Mungu wa baba yangu, lakini nikienda huko ukinilisha, ukinilisha, nikirudi hapa utakuwa Mungu wangu.